Mzozo kati ya Kenya na Tanzania umeanza kutokota kufuatia ilani iliyotolewa hapo jana na serikali ya muungano ya Tanzania kuwazuia wafanyi biashara wa kigeni kutoendelea kufanya baadhi ya biashara katika taifa hilo.
Mama Samia amesema hataki Wakenya nchini kwake Tanzania. Hawa wote ni wa wapi hawa? Hawa wote ni wa wapi hawa? Mama Samia hataki Wakenya wafanye kazi Tanzania. Hawa wa wapi? Hawa wa wapi? Mama Samia hataki Wakenya wafanye kazi Tanzania. Hawa wa wapi hawa? Hawa wote hawa. Oya, hawa wa wapi hawa? Uza njugu hapa. Wanjazana hawa. Hawa wa wapi? Mama Samia, watu wako hawa uje wachukue we pia. Oya. Hawa wote wauza njugu hawa, sijui wa Tanzania pia. Sijui wa Burundi, wa Tanzania. Mama Samia pia hataki sisi. Mama Samia hataki wa Kenya. Oya brother, rudini kwenyu nyinyi pia. Rudini kwenyu nyinyi pia.
Atufukuze basi kama una uwezo.
Msikie huyu anaambia niwafukuze kama nina uwezo. Rudini kwenyu nyinyi pia. Achukueni njugu hizo muuze. Oya, uza njugu. Oya, uzeni njugu zenyu jamaa. Uzeni. Yaani nchi yetu sasa hii imbeba ni marifujii kibao. Kibao wa Burundi munjaa. Bana, rudini kwenyu sasa nyinyi pia. Oya. Oye. Oya.
So guys, mimi nawaambiaga every time kuna vita zingine ni za kujitakia. Manze, sasa Tanzania jana kuna law mpya wameweka like no foreigners that wanaweza anza certain business there. Na hizo business most of them ni Wakenya ndio wanazifanya. So hii imeescalate issue manze, Wakenya wana feel wako threatened. Na unajua Watanzania wako na sheria mingi sana. If you go there you can't even own a land. So Wakenya wanaona like wamekuwa triggered a little bit. Na of course kama Kenya, unajua Wakenya wakiwa triggered tu hivi kidogo na tunakuwa na Kenyans have issues with Tanzanians. So after tu trigger manze, Wakenya pia wamejaa mbaya sana. But this is not fine because if you come to Kenya there are so many Tanzanians wana work everywhere, and it's so sad that to see ati Wakenya nayo wanadeniniwa because of course Kenyans are foreigners in Tanzania, so they are being denied to have their own business there. Now this is so sad manze, because we are from the same continent, not even continent, we are all East Africans. This is not fair. So of course Kenyans have reacted to this, and these are some of the reactions from Kenya. Do you think that hii inaweza escalate to online war again? So check out the reactions from Kenyans.
Nimesikiliza hii taarifa nikairudia, nikasema hivi Tanzania hapa sisi ni watu wa namna gani? Yaani Watanzania tumekuwa wavivu kufanya biashara, kufanya kazi, alafu tunaanza kulaumu Wakenya eti wanakuja kufanya biashara ndogo ndogo. Oh, nimeshangaa kwa sababu hivi, what is this? Tumeshindwa kudeal na Wachina ambao wanakuja kutuletea mazagazaga huko, wanatuletea malonyalonya, madudude. Tunaanza kudeal na Wakenya kwamba eti Wakenya wanakuja kufanya biashara za saluni, sijui restaurants, sijui tour operators. Kama watu wanaishi kihalali Tanzania, wa Kenya, what's the problem? What's the problem? Alafu ni East Africa. Tunatakiwa tuendeze kuongeza unit, tuongeze solidarity pamoja. Tunasema eti tuwaondoe. Hiyo kwa kweli haijakaa sawa, haijakaa sawa kabisa. Sisi ni uvivu. Watu wanakuja kufanya biashara, so mbona sisi tunashindwa kufanya business? Tumelala, tunazubaa. Tunasema kwamba wanakuja kufanya biashara. Hii haijakaa sawa kabisa hii. Yaani hii haijakaa sawa. Na labda ingekuwa hao activists wana harakati na nini, mambo ya kuletea mambo ya kudaidai demokrasia hapa sawa. Watu wanafanya biashara wanasema kwamba eti wanachukua kazi zetu. Hivi sisi Watanzania lini tutachukua kazi za watu wengine? Ni lini Watanzania tutalaumiwa kwamba tunachukua kazi za watu wengine? Yaani sisi ndio watu wa kuchukuliwa kazi zetu. Tumekaa uzembe, uvivu, tunaanza kulaumu kwamba eti Wakenya wanakuja kuchukua kazi zetu. Tena sio kazi, eti biashara. Ni bora Hiyo ingekuwa complain ya kusema kwamba hawa wa Kenya wanachukua employment zetu Tanzania. Lakini biashara, mtu anakuja anauza kiduka chake, sio yuko Namanga, sio wapi, anafanya kibiashara chake, unasema kwamba wewe rudi unachukua. Kwanza mtu akija kufanya biashara kwako anakuongezea hata economy, ana activate activities. Ana activate activities. Sasa kama watu wamekaa wafanyi kazi wazembe, kwa nini watu wasifanye business? Hii imekaaje? Mbona imekaa kama mimi sielewi, yani nashindwa comprehend, my mind cannot comprehend this. Hii hawa uchumi wamesoma shule gani? Chuo gani? Tukauliza maprofesa waliwafundisha nini? Hii haijakaa sawa, hii haijakaa sawa kabisa, haijakaa sawa. Na naomba serikali zetu hizi, kwa sababu tunaziamini kabisa, serikali ziko makini, wazo hii kitu waipitie upya. Hapana, hii mimi haijakaa sawa, haijakaa sawa. Kwamba yani tunashindwa kudili na Wachina ambao wanaweka mpaka makamali haya, makamali ya Mchina, makamali ya Mchina ya kucheza makorokoro.
I don't know what's the actual problem with Tanzanians manze, because this is too much. This is too much. Sasa biashara zingine ndogo ndogo, hata sasa saluni kitokazia mtu kufungua. I don't know, sijui ni competition hawataki, sijui ni nini mbaya na hao. I don't know what's their problem. And of course this, unajua, the president said foreigners, but when it comes to hizi biashara ndogo ndogo, most of them Wakenya ndio they wanazion huko Tanzania. So ndio maana Kenyans feel that they were affected with this policy. Tell us what you think about it down there on the comment section kama kawaida. And of course, don't forget to subscribe, don't forget to click the bell for notification. And also let us listen to what Mosiria said.
Kuna kitu nimeona kwenye mtandao na mimi huwa napenda kuzungumzia ile kitu ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Mama Suluhu, Tanzanian president, amesema kwamba foreigners mazee wasifanye hawking, wasifanye mobile money transfer. Na hiyo ndio biashara Wakenya wengi tunafanya Tanzania. Wasifanye mobile repair, hiyo ndio biashara tunafanya Tanzania. Na mimi najiuliza hivi, ati wasifanye maneno ya home office, juu environmental cleanness, small scale mining. But I want to ask her, all Tanzanians, Kenya sisi tunapenda wa Tanzania. Napotembea town napata hawkers wa Tanzania hata hawana makaratasi. Wengi wameruhusiwa kufanya biashara kwa sababu ni mandugu zetu. So tukianza kusema kwamba wabaniwe, how many Tanzanians are going to lose jobs in Kenya? Millions of Tanzanians are going to suffer. Actually, our president, na kuomba Mheshimiwa Rais, vijana wetu watapoteza kazi Tanzania, mandugu zetu watapoteza kazi Tanzania. Ambia Mama Suluhu kama hivyo ndiye anataka, basi sisi tunapenda wa Tanzania. Ukipata pita kwenye mabarabara, hata kuna wale disability wa Tanzania na huwa tunawasaidia tu, wafukuzi tunawasaidia tu. So kama hivyo ndio wanataka, na rais wetu pia akisema ameban, Mr. President, please do something for your people. Many Kenyans in Tanzania, they all depend on you for your support to support them. Ukiona wameban mpaka brokerage agency, yani sisi kwa Kenya ni mabroker bana. Tanzania kwanza ndio tunafanya hiyo brokerage. Yani vitu mingi hapa anaona ati mpaka on farm crop purchasing operations, ownership and operation of gambling machines. Ebu enda kinyozi tunanyolewa na Watanzania, hawking ya chai ni Watanzania, masaluni ni Watanzania, wale wasichana wakazi wa nyumbani maids ni Watanzania. So tukianza na hii mtindo, ni wangapi ambao watapoteza kazi? So I'm appealing to His Excellency the President of the Republic of Kenya. Please protect our people in Tanzania. Mama Suluhu ni rafiki yako, waambie wanapoona mtiririko wetu wa Wakenya tukienda Tanzania, we are going to build on the economy. Kwa hivyo wasifukuze mtiririko yetu ianze kupanda kurudi Kenya. Tunahitaji tuishi kama mandugu. Sisi na Tanzania we are brothers and sisters, kwa sababu unaona wame prohibit non-citizens. I think Kenya we are fair enough to each and every person. Wa Burundi wako Kenya wanafanya biashara, wa Rwanda wako Kenya wanafanya biashara, na watu wa dhulumu tunawapenda. Wakenya mmeona, wacha tuwaombe rais wetu atuongelee hapa, kwa sababu iko beyond us.
Watuongelelee watu wetu wasiumizwe, wale Wakenya wetu wako Tanzania watuumize. Na viongozi mlio mamlakani, hebu delegation iende Foreign Affairs, enda muone Mama Suluhu, kwa sababu hii directive itaumiza Wakenya wengi sana. Mimi mwenyewe niko na mandugu, ma cousins, ma friends ambao wanaishi Tanzania, wakifukuzwa sasa biashara wataenda wapi? Watakuja kunisumbua hapa Nairobi, hatuna nafasi ya kuaccommodate wote. Wengine wameanza kunipigia simu hapa, jamaa amenipigia, sikuwa najua hii maneno. Ni simu nimepokea. Nimepokea simu kutoka Tanzania kwamba ndugu zangu wamefukuzwa, marafiki zangu ambao wanafanya kazi huko ya biashara hizi ndogo ndogo ya kuuza masimu na kufanya money transfer, wataenda wapi? Mama Suluhu, nakuomba usiruhusu Wakenya wapoteze kazi. Wakija Kenya watakuja kufinyana na sisi, na pia Watanzania wako wengi wamechukua hizo nafasi zao ambazo wameoccupy hapo Tanzania. Unajua sisi ni East Africa, tunapendana. Wacha nikuongeleshe Kiswahili. Tunapendana. Ukiona mtiririko yetu ya Wakenya kuja Tanzania, tunakuja kutafuta vile mtiririko ya Tanzania inakuja Kenya, wakikuja kutafuta pia. Ukienda Gikomba, Muthurwa, kwa masoko wale wanauza nguo ni Watanzania. Sasa tukiwafukuza, president wetu amesema wamewafukuza, wataenda wapi? Hapana, hapo Madam President, please reconsider your decision. Kenyans, we love Tanzanians. So hata sasa hivi tunataka tuanze kufanya intermarriages so that we accommodate many Tanzanians here waolewe Kenya, ndio hii maneno.